Jina langu naitwa Lusekelo Andrew Mwakagenda, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Matete. Leo tarehe 21 mwezi wa 10 2024 ndio ufunguzi wa pazia la kugombea nafasi za wenyekiti na ujumbe wa serikali za mtaa. Kwa ujumla ni nafasi za kiuongozi katika serikali za mitaa nchi nzima, hasa katika pia mkoa wetu wa Dar es Salaam, kata yetu ya Kimara, wilaya yetu ya Ubungo. Tunatafuta kiongozi, sio mtawala.
Okay, mimi naitwa Godwin Yuda Mtweve, ni mwenyekiti ambaye nimemaliza muda wangu. Nimekuwa mwenyekiti kuanzia 2019 mpaka 2024. Kwa kweli nimeona nichukue fomu tena. Nimeamua kuchukua fomu nikizingatia kuu tu yale mambo nimeyafanya kwa kipindi hiki cha miaka 5. Kwenye mtaa wetu palikuwa na mambo mengi, palikuwa takataka ni shida, palikuwa na matatizo ya ulinzi shirikishi. Kwa sasa hivi hali ni nzuri, unaweza kuona kwamba ulinzi shirikishi umekaa vizuri, hali ya takataka imekaa vizuri, hata barabara zetu tunaweza kusema kwamba sasa hivi ziko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo sikuona sababu ya kushindwa kuchukua fomu. Lakini la pili, tuna mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa katika hali nzuri, vivuko vyetu vinakuwa katika hali nzuri. Na bado naamini kwamba tumefanya haya na tunafanya mengine makubwa zaidi baada ya kipindi hiki cha kuchaguliwa, kama tutakuwa tumechaguliwa. Dhamira yetu ni Chama cha Mapinduzi kiingie kwenye madaraka. Sisi hatupimi mtu, hatuangalie mtu. Chama cha Mapinduzi kikimteua mtu ambaye anakubalika, sisi tunasema kwamba huyo ndio anatosha. Tulikuwa na matatizo ya eneo la hekta 179 ambalo kwa kweli limesemwa muda mrefu, lakini sasa hivi tumepewa taarifa na mimi nimesimamia kidedea kuhakikisha kwamba lile eneo watu wale hawanyanyaswi na hawatolewi, na mpaka sasa hivi taarifa tulizonazo na ambazo tunazifanyia kazi, serikali iko makini iliyo madarakani, watu wasibuguziwe na wasipate shida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vitu ambavyo vinakuja kuleta matumaini kwa wananchi, kuhakikisha kwamba ustawi wa maisha yao kwenye mtaa na ustawi wa maisha yao. Naamini kwamba sasa hivi kuna mikopo, lazima tuisimamie hiyo mikopo, watu wapate mikopo. Na mimi ndio kazi yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuhakikisha nawasimamia wananchi, lakini kuwakilisha wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini zaidi ya yote barabara zetu hizi tuna mpango wa kuhakikisha tunazitengeneza. Sasa hivi manispaa imetoa milioni 20 kwa kila mtaa na itakuwa endelevu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo yetu ya barabara zitakuwa ni salama sana. Na mimi kwa sababu ni mdau, niko ndani na nimefanya hayo naelewa, ni dhahiri kwamba nikipewa nafasi hiyo ndio muda mzuri zaidi wa kutumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba hivyo vitu tunavyofahamu vinafanywa maboresho. Kwa hiyo naamini kwamba vyote ambavyo tumevipangia na tumefanyia kazi vitatimia. Mimi kama mwenyekiti nimekuwa jirani na vijana muda wote katika maeneo mbalimbali, wakiwa viwanjani kwenye michezo, mipira, tumekuwa nao tunafanya nao kazi. Lakini sasa hivi kuna mikopo hii ya vijana ambayo serikali imeongeza umri mpaka miaka 45 anaitwa kijana. Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa ndio kipindi cha vijana kuchukua hiyo mikopo. Lakini kipindi changu cha nyuma hawa vijana wote ni karibu nimewasajili, vikundi vya bodaboda vyote nimevisajili, vimesajiliwa na vina tayari vina hati, lakini bado kuna mpango mpya ambao unakuja, nao tunaamini kwamba tutawasajili waweze kupata mikopo. Tumefanya mkutano juzi na mama maendeleo tukiwa na mheshimiwa diwani, tukahamasisha na tukatoa taarifa kuwa dirisha limefunguliwa, wajipange kupata mikopo sasa hivi ili waweze kustawi, wafanye biashara, waweze kununua mabodaboda. Na kuna watu wanatoa hayo mabodaboda, ni wajibu wetu kuhamasisha sasa hivi hizo bodaboda wakachukue vijana. Kwa hiyo nitaendelea kuhamasisha kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na ustawi, wanaweza kufanya biashara na uchumi wao unainuka.